Say thank you, Jesus.
Mtu aseme asante kwa uwepo wako, asante kwa roho yako,
Thank you for your presence. Thank you for your Holy Spirit. Thank you for this beautiful Sunday.
asante kwa Jumapili hii njema,
Thank you for even blessing me being in your atmosphere right now.
asante kwa kunibariki hata nipo mahali hapa.
I give you all the glory and honor, Lord.
Ninarudisha sifa zote na shukrani katika jina la Yesu,
In Jesus' name. Thank you. Piano, thank you. Hallelujah.
amen.
So, I want to believe that God is still preparing a lot of testimonies for the next week.
Nataka niamini kwamba Mungu anaendelea kutengeneza shuhuda nyingi sana hapa.
I want to believe that God is not done yet with you.
Nataka niamini kwamba Mungu bado hajatosheka na nyie.
And I want to believe this is not enough. The best is yet to come.
Nataka niamini kwamba bado hii haijatosha, mambo mazuri makubwa yanakuja.
You know, I was listening to the testimonies here.
Nilikuwa nasikiliza hizi shuhuda hapa
And I was listening to the key word for every person.
na nikasikiliza neno la kwa kila mtu alikuwa katika shuhuda yake.
Yes, can you help Father to sit? Yes, thank you. I was listening to the testimony of each and every one.
Nilikuwa nasikiliza shuhuda kila mmoja wenu.
One advice that my brother said, the advocate, he said, I came to the church as a lawyer
Ushauri mmoja ambao kakangu alisema hapa, anasema nilikuja hapa kanisani
who is unemployed.
nilikuja kama wakili ambaye
But when it came to the service of God,
lakini pamoja kwenye ibada ya Mungu
I forgot even I was a lawyer.
nilisahau kama mimi
I started serving God with all my heart.
nilikuwa namwabudu Mungu kwa kila moyo wangu wote.
He said, those speakers that you see there, I was carrying them every single day to Sunday.
Anasema spika zako mnaziona hapa, nilikuwa nazibeba kila Jumapili.
Because where we were
Maana tulipokuwa tunakaa
at that time, you don't leave this speaker, you won't find it.
ule muda pale ulikuwa huwezi kuacha hizi spika na ukazikuta.
You don't leave even light, even this light, you won't find it in the morning.
Hata taa ulikuwa huwezi kuziacha na kuzikuta kesho yake.
So you see all these instruments, drums, piano, everything, you must carry every Sunday back and back to home.
Kwa hiyo vitu unavyoona hapa, ngoma, piano, lazima mbebe kila Jumapili, mnapeleka na kuzirudisha nyumbani.
Just imagine at the end of the service, you're finishing, you're going home.
Mwisho wa ibada mnamaliza, mnaondoka.
He's one of the people that had to remain to make sure all these things, all what you see here, even the chairs, you don't remain
Yeye alikuwa ni mtu anabakia anahakikisha vitu vinabebwa hapa vinabebwa, hata viti havibaki
for almost a year.
kwa mwaka mzima.
If you meet him, you say, this is my fellow brother.
Ukikutana na mtu anasema ni kakaangu, hakuna hata mtu anaweza akatambua kama ni wakili.
Nobody will even notice he's an advocate. You know, there are even times I ask him, I say, are you really an advocate?
Unashinda kujua kama huyo ni wakili,
Because most advocates have pride.
maana mawakili wengi wanakuwa na majivuno.
I'm sorry, advocates, if you're watching me.
Kama mawakili mnanitizama,
Some of you, you can walk around as if the law is, you are the one who made that law.
mnakuwa mnatembea kama vile nyinyi ndio mmetengeneza zile sheria wenyewe, na mnaleta hata majivuno kwenye nyumba ya Mungu.
And you bring that pride in the house of God. And every time you kept saying, woman of God,
Na kila wakati mnakuwa mnasema, mtumishi wa Mungu,
is there hope for my career?
hivi kuna matumaini kwenye kazi yangu?
There are even times I consider, is this a right career that I took?
Au kuna wakati mwingine wanakuwa wanasema hivi, hii ni kazi, ni njia niliyochukua ni sahihi?
Because he will receive calls of his friends.
Maana atapokea simu kutoka marafiki zake.
You know how friends can really make you panic, huh?
Marafiki zako ndio wanafanya unapata shida.
You know, if you are trial, you're on your own, you're good.
Maana
But when your friend is the one, you know, he has that miracle that you need.
kama rafiki yako ana uwezo ule muujiza ambao unautafuta,
And your friend will call you, hey, my brother, come here, we have gathering as lawyers.
atakupigia simu, atakwambia rafiki yangu kuna sherehe hapa kama ya mawakili, hebu njoo.
Hey, you, no job. How do you fit? How do you even fit?
Wewe unakuwa unajisikiaje unakwenda kusema kwa hiyo?
You hear your friends, you know, getting married and stuff.
Utasikia marafiki zako wanaoa na kuolewa.
And you yourself, you're like, what's wrong with these people? I'm also the same.
Unasema hawa watu wana shida gani? Mbona mimi niko hivyo hivyo?
I want you to look at your neighbor and say, do not worry about your friends.
Nataka muangalie jirani yako. Mwambie jirani yako usijali kuhusu marafiki zako.
God is preparing you for something greater.
Mungu anakuandaa kwa ajili ya vitu vikubwa.
And he saves best for last.
Na ni vitu vizuri ambavyo vitadumu daima.
He saves best for?
Na anaweka vizuri mwishoni.
Somebody say, God is saving best for last.
Sema Mungu anaweka vitu vizuri mwishoni.
Hey, let them hurry up, hurry up, hurry up.
Waache wao wakimbilie huko.
Hey, are you still here? Yes, I'm still here.
Wakikuuliza bado upo, mwambie mimi bado nipo.
God does not only want to bless us on the outside.
Mungu hataki kutubariki tu kwa nje.
He wants to prepare our hearts to handle the place that is taking us.
Anataka pia andae mioyo yetu ili kuweza kuwa makini Yesu ndio anataka kutupeleka.
When my brother brought this testimony to me,
Kakaangu alipoleta ushuhuda kwangu,
the things that he has access to now,
vitu ambavyo anataka kufanya sasa hivi
the finances that he's handling now as a managing director.
au fedha ambazo anazishikilia sasa hivi, nikiwaambia sasa hivi tena kumtamka huko nje,
If I tell you here, you will rob this brother when he goes out. I'll save him. Me and myself, I panicked as a pastor.
mimi mwenyewe tu nilipata shida.
Hallelujah. Hey? Not only is a general, he's the one controlling finances that your entire clan has never controlled.
Yeye anashikilia fedha ambazo hata ukoo mzima hujawahi kuzishikilia.
Somebody say your entire clan has never controlled.
Ukoo mzima hujawahi kuzishikilia hizo fedha.
Hey, you are jealous now. It is true.
Na sasa hivi mnamuonea wivu.
I don't want you to kill my brother when he goes out there. I don't want that to happen.
Sitaki muue akitoka hapo nje.
Eh? In this corona time, in this corona season, my brother is authorizing millions of dollars of checks from the bank.
Huu muda sasa hivi wa corona. Huu wakati wa corona. Kakaangu ndo anashikilia mahela mengi ya madola.
And let us praise Jesus for that. Let us clap hands to Jesus for that.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Huh? You mean to tell me it is you who was carrying speaker out and... Are you sure it is you?
Unataka niambie ndio ulikuwa ni mmoja yule unabeba speaker ukichukua kuzungusha.
Joshua was here at that time. Is it the same person?
Ndio mtu huyu alikuwa anabeba.
This person who used to carry piano.
Huyu alikuwa anabeba kinanda.
Now he's general manager.
Sasa hivi ni meneja mkubwa kabisa.
Ah, indeed, God is good.
Mungu ni mkuu kabisa.
Eh? God is good.
Mungu ni mzuri.
Huh? Hey, now I don't even want him to carry speaker again, huh?
Sasa hivi sitaki tena bebe speaker.
Somebody else who wants to be a general manager, it will be a responsibility.
Mtu mwingine anabidi awe general manager kwake.
Eh? Whoever is inspiring to be like him, now it's your time. It's your time to serve God in the speaker.
Mtu ambaye anataka kuwa kama yeye sasa ni muda wako. Ni muda wako sasa hivi kuanza kubeba hizo speaker.
You know, even in serving in the house of God, there is promotion, eh?
Hata kwenye kuabudu kwenye nyumba ya Mungu pia kuna kupandishwa vyeo.
My people are laughing. You know there's promotion now.
Kuna kupandishwa vyeo.
Hey, he came here. Now he's like, how can I allow general manager to carry speaker?
Nawezaje kumruhusu general manager abebe speaker?
Even God will slap me at night and say, what are you doing?
Mungu atanipiga vibao usiku. Unafanya nini?
Huh? What are you doing?
Unafanya nini?
Eh? He has his own level of serving God now.
Yeye ana njia zake sasa hivi kumwabudu Mungu.
You might not see him carry the speaker.
Unaweza kumuona na yeye speaker.
Ah, he's serving God beautiful now.
Lakini anamtumikia Mungu vizuri kabisa.
In a VIP way.
Kwenye njia yake mwenyewe ya kipekee kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say, I believe God.
Mtu aseme naamini Mungu.
One day I'll save you in VIP way.
Siku moja nitamtumikia Mungu kwenye njia kuu kabisa.
Eh? You believe that? Hey. Even when he came, you see, he's a servant at heart.
Hata alipokuja anafanya utumishi tu kwa moyo.
Even after giving the testimonies, he still came and hold the mic.
Hata alipokuja anatoa shuhuda bado alikuja kushikilia shuhuda.
How many of you general managers here will still come and hold the mic?
Wangapi hapa
Can we just clap hands for the heart of my brother?
Pigeni kaka makofi kwa moyo wake.
How many saw when he came and grabbed that mic from one of my worshipers and let me hold?
Alikuja akampokonya mtu mic akasema bora anishikilie.
And the person giving testimony is taller than him, but he was like, let me hold, I'll hold.
Na mtu aliyekuwa anashikilia anatoa shuhuda alikuwa ni mrefu kuliko yeye.
Do you see that heart?
Naona huo moyo.
Hey, you today you're a general manager, I don't even see you to church.
Wewe sasa hivi umeshakuwa mtumishi mkubwa, lakini sasa hutaki kuangalia kanisani.
You'll be working, you know, madam, you know, I've been traveling, you know.
Unasema kwa jua nimesafiri, unajua.
You know, madam, I have to go to the bank, you know.
Inabidi niende kwenye benki sasa.
And we are still together in the spirit. We are still together.
Lakini bado tuko vizuri kwenye tuko pamoja kiroho.
And this is the language you give me.
Hizo ndio lugha mnazonipa.
God knows who to promote.
Mungu anajua nani wa kumuinua.
Eh? We always say, anajua kumuinua. God knows who to promote, eh?
Mungu anajua yule mtu wa kumuinua.
You will say, I serve God. He's looking at your heart.
Wewe unasema namtumikia Mungu, namtumikia Mungu, lakini Mungu anaangalia moyo.
If he was here to grab blessings, my brother would have not been here.
Kama angekuwa yuko hapa kupokea baraka, asingekuwepo hapa.
His story is a story of patience.
Stori yake ni stori ya uvumilivu.
If God has given you a task to clean the house of God,
Kama Mungu amekupa kazi ya kusafisha nyumba ya Mungu, isafishe hiyo nyumba ya Mungu vizuri kabisa.
clean that house of God very faithful. Clean it with one heart.
Isafishe kwa moyo mmoja.
God knows whom to lift.
Mungu anajua nani wa kumuinua.
God sees us as clear as white.
Mungu anatuona vizuri kabisa.
He knows.
Anajua kama nikikubariki
If I bless you, it will be a source of you even running away from the. He knows.
itakuwa ni wewe wa kwanza kukimbia kutoka hapa.
Tap your neighbor, say, neighbor, it is you the woman of God is talking about.
Mwambie jirani ni wewe mtumishi anamwongelea.
It is you now. He knows.
Mwambie jirani ni wewe.
If it is to bless you, he will not even see you now.
Kama akikubariki hatutakuona hata mahali hapa.
He cannot lie to me. He cannot lie. He cannot lie to me. He cannot lie. He cannot lie to me. He cannot lie. He cannot lie to me. He cannot. I want you to look at him and say, neighbor, your heart.
Mwambie jirani, moyo wako
is the one is standing between you and God.
ndio moyo unaosimama kati yako wewe na Mungu.
Look at your neighbor faithfully.
Mwambie jirani, tizame kwa uaminifu kabisa.
This is very serious. Say, neighbor, it is not that you don't pray.
Mwambie jirani, sio kwa sababu wewe uombi,
Tell your neighbor, it's not that you don't fast.
sio kwa sababu haufungi jirani, ni moyo wako
It is your heart that is standing on your way.
ndio unaosimama njiani mwako.
Hallelujah.
Amen.
God knows you. If somebody just to give even 1 million,
Anakujua. Mtu akikupa hata milioni 1 hapa,
won't even see you in Dar es Salaam.
hatutakuona hata hapa mkoa wa Dar es Salaam.
Hey, let's just be honest.
Tuwe tu waaminifu.
Some of you won't even be reachable.
Wengine mtakuwa hata mpatikani kwa sababu tu milioni 10.
Just because of what? 10 million. Or God wants to give you 700 million, 1 billion.
Mungu anataka kukupa milioni 7, unakimbia.
You are running away with 2 million. Oh, your heart is a foolish one.
Moyo wako ni moyo wa kipumbavu.
Yeah, I like that word you use so that they can get it. Eh? Clap hands for my interpreter. Hey, tell your neighbor, moyo wako ni moyo wa kipumbavu.
Mwambie jirani yako, moyo wako ni moyo wa kipumbavu.
If God can give you a peanuts and you run while he wants to give you a big thing, what can cure that heart now?
Kama Mungu anaweza kukupa kitu kidogo tu unakimbia, kitu gani kinaweza kuponya huo moyo?
The heart
Moyo wako
is very important when you want to attract blessings from heaven.
ni muhimu sana unapotaka kupokea baraka kutoka kwa Mungu.
I remember one day I said to him,
Nakumbuka siku moja nilimwambia,
I said, you have a grace, there is excessive spirit of humility upon you.
nikamwambia una roho moja ya unyenyekevu juu yako.
I think you remember, right?
Nadhani unakumbuka.
And I said, this type of spirit will save the kings.
Nikamwambia hii roho ndio itatumikia wafalme.
At that time, he looked at me, you know, he's already carrying a speaker and very tired and sweating.
Muda huo alinitazama akaniambia, muda huo ameshaanza kubeba spika, amechoka sana.
I know there are times he'll carry a speaker to the point that he will be so tired, he won't even want to say, Pastor, bye, I'm going home. You just find he has disappeared.
Kuna mwingine atakuwa amechoka mpaka atakuwa anatoweka mwenyewe anaondoka.
I'm looking and say, hey, I want to thank this evangelist. He won't. I left.
Nataka nimshukuru sana, yupo ameshaondoka.
Hallelujah.
Amen.
Where there is a spirit of humility,
Palipokuwa na roho ya unyenyekevu, utatumikia wafalme, utakaa na meza moja na wafalme.
you save kings. You sit at the table with kings. But
Lakini wakwetu sisi, matatizo yetu sisi,
our problem, humility is not with us.
ule unyenyekevu haupo pamoja nasi.
Our brother is not just only working for a company.
Kaka yetu afanye kazi tu kwa ajili ya kampuni,
He's working for a mega international company.
anafanya kazi kwenye kampuni kubwa ya kimataifa ambao umemwamini
And they have trusted him with the handling of the company, the whole of Tanzania.
yeye awe anaiongoza kampuni Tanzania nzima.
Who would have taken an unemployed advocate?
Mtu anataka, nani anaweza kumchukua mtu ambaye hana ajira, mwakili ambaye hana ajira,
Not to an officer, not to an intern, to a general manager.
sio mtu yote tu, lakini akawe meneja mkuu, kama sio Mungu
If it's not God and the spirit of humility in a man.
na roho ya unyenyekevu ndani yake.
In fact, when he was telling me the testimony, he said, the man did not believe he's that humble.
Huyo mtu mwenyewe alipokuwa ananiambia ushuhuda, hakuamini kama ni mnyenyekevu hivyo.
The man said, I've met many people, but this one is special.
Akasema nimekutana na watu wengi lakini wewe ni wa kipekee.
This is what rose Joseph.
Hivyo ndo alivyokuwa anafanya Yusufu.
This is what rose Joseph
Hiyo ndo alivyokuwa anafanya Yusufu.
from the prison to the palace.
Kutoka kwenye gerezani mpaka kwenda kwenye ikulu.
Humility.
Ni roho ya unyenyekevu.
Somebody say humility.
Mtu aseme unyenyekevu, utaomba,
You pray, you will cast, you bind.
utalaana, utaondoa.
But if you don't have the spirit of humility,
Lakini kama hauna roho ya unyenyekevu,
life will always be unfair to you.
maisha siku zote yatakuwa hayako sawa kwako.
People want to feel the privilege of lifting you up.
Watu wanapenda kusikia kwamba umefanya jambo fulani kukuinua.
So once you exalt yourself, you leave no room
Kwa hiyo unapokuwa umejiinua mwenyewe, unakuwa hujaacha chumba chochote
for destiny helpers to lift you up.
kwa wale wasaidizi wa hatima kukuinua.
Are you listening to that?
Unanisikiliza?
There is something in people that God has put it
Kuna kitu ndani ya watu ambacho Mungu ameweka kama kitu ambacho ni fumbo.
as a mystery. When you're humble, they are provoked to lift you up.
Kama unakuwa una unyenyekevu, vinakuwa vinafanya kazi kukuinua juu.
But once you're not humble, you provoke them to live where you are.
Lakini kama hauna unyenyekevu, vitakufanya vikuache hapo ulipo.
People Like that.
Watu wanapenda hivyo.
That is the witchcraft of humility.
Na huo ndio uchawi wa unyenyekevu.
Witchcraft of humility.
Uchawi wa unyenyekevu
It provokes people to want to lift you up.
kusababisha watu watake kukuinua.
Are you this good?
Je, wewe ni mzuri kiasi hiki?
Are you this humble?
Au wewe mnyenyekevu kiasi hiki?
Are you this kind?
Au wewe una huruma kiasi hiki?
Are you this patient?
Au ni mvumilivu kiasi hiki?
It provokes kings and people with abilities and blessings from God to want to do something with your life.
Vinasababisha wafalme na watu ambao wana baraka za Mungu kukuinua.
Somebody say, I rebuke the spirit of pride in my life.
Mtu anasema nakataa roho ya majigambo na majivuno.
Somebody say again, I rebuke the spirit of pride in my life.
Ninaikataa roho ya majivuno na majigambo.
You spirit of pride, you will not stop my destiny.
Wewe roho ya majivuno na majigambo, hautawatisha hatima yangu, hautasimamisha maisha yangu, hautasimamisha maombi yangu katika jina la Yesu.
You will not stop my life. You will not stop my prayers. In Jesus' mighty name. Before promotion,
Kabla ya kupandishwa vyeo,
godly promotion.
kupandishwa cheo cha kimungu, unaweza ukawa na kupandishwa cheo chako, unaweza ukaenda kule Bagamoyo ukapokea kupandishwa cheo chako, au nadhani sizitambui.
You know, you can have your own promotion, eh? You can visit your Bagamoyo there and come back and have promotion. Ah, you think I don't know those promotions? They say, we are going to Kwababu to fix things, eh?
Mnasema tunaenda
A man can just go disappear in 1 month. They come back. Ha, he's on top. Ha!
wanatoka anapotea mwezi mmoja, baadaye kirudi ameshaenda juu.
Hey, you asking my brother, we're just together here. Hallelujah.
Amen.
But godly promotion
Lakini kupandisha vyeo vya kimungu ni vinachochewa
is provoked by the persistent and consistent heart of service.
na moyo ambao unakaa muda mrefu kwa kutumikia.
Hallelujah.
Amen.
I'll repeat that again.
Nitarudia tena.
Godly promotion
Kuinuliwa kwa vyeo vya kimungu vinachochewa
is provoked by consistent and persistent heart of service.
kwa moyo wa unyenyekevu wa kufanya kumtumikia.
So whatever God has given in your life,
Kwa chochote ambacho Mungu amekupa kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, vitumikie kwa uaminifu.
serve there faithfully. Whatever room that God has brought in your life,
Au chumba fulani chochote ambacho Mungu ameleta kwenye maisha yako, kitumikie kwa uaminifu.
serve there faithfully. Whatever people that God has brought in your life,
Au watu fulani Mungu ameleta kwenye maisha yako, watumikie kwa uaminifu.
serve them faithfully. You can see me.
Unaweza ukanena mimi.
Do you see 100 people around you?
Je, mnaona watu 100 wamekuzunguka?
But you can see I'm here faithfully serving you.
Lakini niko hapa kwa uaminifu na watumikia.
You are not missing a thing.
Hampotei chochote kile,
Because that is what provokes godly promotion.
kwa sababu kile kinachochochea kupandisha vyeo vya kimungu.
Do not say, I'm too good to wait.
Usisema mimi ni mzuri sana kusubiri.
Do not say, I'm too gifted to wait.
Usiseme mimi nina zawadi nyingi kusubiri,
Do not say, I'm too expensive to save.
au mimi ni wa thamani sana kusubiri.
Go in the presence of God with a broken spirit, ready to save and ready to honor him.
Nenda kwenye uwepo wa Mungu na roho iliyovunjika, ikiwa tayari kutumikia na tayari kumheshimisha na kuhakikishia kwa muda wake mwenyewe.
I assure you, at the appointed time. Somebody say, at the appointed time.
Mtu aseme kwa muda wake mwenyewe, kwa muda wake mwenyewe
Somebody say, at the appointed time. Your life will be transformed just like that.
maisha yako yatageuzwa tu kama hivyo.
In my heart, in my heart, in my heart, here I am. Lord, I want to be like Jesus. In my heart. Can we sing that song? In my heart, in my heart, in my heart, in my heart. Lord, I want to be like Jesus in my heart. Means we want to look like Jesus.
Inamaanisha kwamba unataka kufanana na Yesu.
Jesus said, he who is the greatest among you,
Yesu anasema yule ambaye ni mkuu kati yenu,
let him be the servant of.
yeye ndo awe mtumishi wa wote.
He was giving us a secret.
Ametupa hiyo siri.
He was giving us a secret of greatness.
Alikuwa anatupa siri ya ukuu.
He was giving us a secret of power.
Alikuwa anatupa siri ya nguvu.
He was giving us the secret of rising.
Alikuwa anatupa siri ya kuinuka.
He who is the greatest,
Yeye ambaye ni mkuu,
he who is the giftest, he who is the talented, he who is the most educated, let him be the servant.
yeye ambaye ana karama kubwa, yeye ambaye ana karama zote, yeye ambaye ana elimu kubwa, yeye akawe mtu wa kuwatumikia wote.
Meaning the level you are willing to save others
Inamaanisha kwamba ule uwezo wa wewe kuweza kutumikia wengine
is the level you enjoy
ni kwa ngazi hiyo hiyo utafurahia ukuu ndani ya Yesu.
the greatness inside Jesus. Let us put beautiful hands together for the Holy Spirit.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
So you remember last Sunday, we talked about opening the eyes of our faith.
Mnakumbuka Jumapili iliyopita tuliongelea kuhusu kufunguliwa macho yetu ya kiroho
And we preached about the story of blind Bartimaeus.
na tukafundisha kuhusu habari ya mpofu Bartimayo.
So we are still in that series.
Bado tupo kwenye series hiyo hiyo.
Our series is called Vision.
Sasa hii inaitwa maono, lakini leo
But today, if you are writing, you can take your pen and your paper.
kama unaandika, chukua peni yako na daftari yako.
We are continuing that series of vision.
Tunaendelea tena na yale mafundisho ya maono.
The title of today is Seeing the Unseen.
Kichwa cha habari cha leo ni kuona visivyoonekana.
We talked about blind Bartimaeus
Tuliongea kuhusu mpofu Bartimayo kama tu mfano.
as a demonstration. If you want to see, it first must begin with prayer.
Kama unataka kuona, mwanzo kabisa inabidi ianze kwa maombi.
Blind Bartimaeus
Mpofu Bartimayo alikuwa anatuonesha
was showing us if we want to operate in godly vision,
kama tunataka kufanya kazi kwenye maono ya kimungu,
if we want to operate on godly access, if we want to know where God is taking us, and if we want to know where God is taking us,
kama tunataka kufanya kazi kwenye maono ya kimungu, tunataka kujua pale Mungu anataka kutupeleka, au tunataka kujua Mungu anataka kutupeleka wapi.
the first thing we must do is an earnest prayer to the Lord.
Kitu cha kwanza cha kufanya ni maombi ya kwanza kwa Mungu.
Means that if you are a person who is a child of God
Kama wewe ni mtu ambaye ni mtoto wa Mungu na unimwamini,
and you are a believer, but you grew up being surrounded by everyone talking about you can do this with your life, you can do that.
lakini umekuwa ukizungukwa na watu ambao wanakuambia kila kitu unaweza kufanya, unaweza kufanya hiki,
But you're wondering, what is God trying to do with my life?
lakini unashangaa, unataka kusema Mungu anataka nini na maisha yangu, au unashangaa Mungu maono yangu ni nini kwangu, au Mungu anataka kunipeleka wapi?
You are wondering, what is the vision of your life? You are wondering, where is God taking you? The first thing that blind Bartimaeus demonstrated to us, if you want to see your vision, if you want to see where God is taking you, it must begin with a prayer.
Kitu cha kwanza ambacho mpofu Bartimayo alionyesha, kama unataka kuona maono yako, kama unataka kuona Mungu anataka kupeleka wapi, lazima uanze na maombi, na sio maombi tu,
And it is not just a prayer, it is a persistent prayer.
ni maombi ya msisitizo.
Ya msisitizo. It is a consistent prayer.
Ni msisitizo wa maombi,
It is a prayer that cannot be stopped.
maombi ambayo hayawezi kusimamishwa.
Remember when blind Bartimaeus wanted to have vision,
Yule mpofu Bartimayo alikuwa anataka kuwa na maono,
as a result of knowing that Jesus is around, they stopped him and told him, please do not make noises.
kwa matokeo kujua kwamba Yesu yupo, walimzuia kumwambia usipige makelele.
Meaning that you're not just going to wake up and know your vision.
Haimaanishi kwamba unatakiwa kuamka tu ukatambua maono yako, au ukakaa tu na ukajua chochote ndani ya maono yako.
It means you're not just going to sit around and do nothing and have a vision. There must be an effort of prayer.
Lazima kuwa kuna kazi fulani ya maombi,
There must be an effort of calling on the name of the Lord.
lazima kuwa kuna kazi fulani ya kuita jina la Yesu, na uwe na msisitizo bila kukubali kukata tamaa, ili uweze kupokea maono yako.
And there must be an effort of being persistent without refusing to give up so that you may receive your vision. Meaning the vision for your destiny is not going to be saved on a silver plate.
Inamaanisha kwamba maono ya hatima yako hayataonekana tu kwenye sehemu ya kawaida.
If a man desires to be great, let that man be ready for the battle.
Kama mtu anataka kuwa mkubwa, huyo mtu awe tayari.
If a man desired a blessing from heaven, let that man be ready for persistent prayer.
Kama mtu anataka kupokea baraka kutoka kwa Mungu, huyo mtu awe tayari kwa ajili ya maombi ya msisitizo.
So we are sitting around, we are watching Instagram, we are watching Facebook, we are watching everything.
Tunakaa tu tunatazama Instagram, tunatazama kila kitu,
And we are expecting we'll discover our vision inside that.
na tunategemea tutapokea maono kwenye hivyo vitu,
But we are forgetting the principle of discovering our vision.
lakini tunasahau kama kuna amri.
Blind Bartimaeus demonstrated to us, we must call on the name of the Lord without being tired, without losing hope, and we must cry out to receive the vision.
Yule mpofu Bartimayo alituonyesha lazima tuliite jina la Yesu bila kuchoka, bila kukata tamaa. Lazima tulie kwa nguvu ili kuweza kupokea hayo maono.
Because if you don't cry out and you don't make time to Seek God for the vision of your life, people will give you their visions.
Maana kama hutalia kwa nguvu au ukitenga muda kwa ajili ya hiyo kumtafuta maisha yako, wewe watakupa maono yao, wazazi wako watakupa maono yao, dada zako watakupa maono yao, kila mtu atakuwa na maono yake, kitu gani unatakiwa kufanya kwenye maisha yako.
Your parents will give them their visions. Your sisters will give you their visions. Everybody will have a plan of what you have to do with your life. But if you must know the plan of God of your life,
Lakini kama unajua mpango wa maisha ya maisha yako, kama unajua maono ya maisha yako,
if you must know the vision of God over your life, you must earnestly pray.
lazima siku zote uendelee kuomba kama mpofu Bartimayo, ee mwana wa Daudi, nihurumie na unionyeshe maono na ufungue macho yangu.
Like blind Bartimaeus, Son of David, have mercy on me and show me the vision and open up my eyes. This was the message of last week.
Huu ndio ulikuwa ujumbe wa wiki iliyopita, lakini tuko kwenye ujumbe huu, lakini tunaendelea.
So we are still in this series and we are continuing. Today, the title is Seeing the Unseen.
Leo kichwa cha habari kinasema kuona visivyoonekana.
So you have already prayed and asked God to open up your eyes.
Tayari umeshaomba na ushaomba Mungu afungue macho yako, na Yesu ameshaanza kufungua macho yako.
And Jesus has begun to open up your eyes. Now you are beginning to see the unseen.
Sasa hivi unataka kuona vile visivyoonekana, unaweza kuona mbali, unaweza kuona vitu vingi mbali ambavyo hujawahi kuviona, au maono yanaanza kuja ambayo hujawahi kuyaona, Ufunuo unakuja huko ambao hujawahi kuviona.
Now you're beginning to see far. Now you're beginning to see things about your life that you never saw before. Now ideas are coming to your life that you never had before. Now revelations are coming to your dream like never before. Let us open up the book of Matthew.
Tufungue sasa kitabu cha Mathayo, Mathayo 14
Matthew 14, that verse 22.
ule mstari wa 22.
Matthew 14, verse 22.
Mathayo 14 mstari wa 22.
I'll read it in Jesus' name.
Nitaisoma katika jina la Yesu.
Immediately Jesus made the disciples get into the boat
Muda huo huo alimpata Yesu, wanafunzi wa Yesu waliingia na Yesu kwenye
and go ahead of him to the other side.
na wakaenda naye upande mwingine.
While he dismissed the crowd,
Na alipoachana nao, baada ya kuachana nao,
after he had dismissed them, he went up on the mountainside by himself to pray.
akaenda mlimani yeye mwenyewe kwenda kuomba.
Late that night he was there alone.
Na ule usiku alikuwa mwenyewe,
And the boat was already left considerable the distance from the land,
na ile boti ilikuwa lishaondoka
buffeted by the wave because the winds were against it.
kwa sababu ya neno, kwa sababu upepo ulikuwa uko kinyume na ile boti.
So shortly before dawn, Jesus went out to them, walking on the lake.
Muda mfupi tu baadaye Yesu akaenda akawafuata akiwa anatembea juu ya maji.
When the disciples saw him walking, they were terrified.
Walipomwona anatembea juu ya maji wakapatwa na uoga, akaanza kusema huyu,
It's a ghost. They said and cried out in fear.
wakaanza kulia kwa uoga.
But Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I, do not be afraid."
Lakini Yesu muda huo huo akasema, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
"Lord, if it is you," Peter said, "tell me to come to you on the water."
Peter akasema, Bwana, kama ni wewe niambie nikufuate.
"Come," he said.
Akamwambia njoo.
So this is a famous story that you all read in the Bible.
Hii ni story kubwa ambayo inajulikana kwamba inasoma kwenye Biblia.
The story of Jesus walking on water
Story ya Yesu kutembea juu ya maji
and the story of Peter wanting to follow Jesus.
na Yesu akitaka kumfuata huko alipo.
Something will begin to open up in your life when you start praying the Lord to open up the eyes of your faith.
Kitu kitaanza kwenye maisha yako utakapoanza kuomba. Bwana afungue macho yako ya imani.
You will begin to see things that have never been seen before.
Utaanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona.
You will become to have revelations of your life that you have never had before.
Utakuwa unapata maono ambayo hujawahi kuyaona.
You will begin to experience things that no one around you has ever experienced.
Utaanza kuviona vitu ambavyo hakuna mtu yeyote ameshawahi kuvipata.
Remember, Jesus was with disciples on the other side.
Yesu alikuwa kuna wanafunzi wake upande mwingine.
Everybody saw Jesus walking.
Kila mtu alimuona Yesu akitembea.
Everybody saw Jesus preaching.
Kila mtu alimuona Yesu akihubiri.
And everybody saw Jesus casting out demons.
Na kila mtu alimuona Yesu akiondoa mapepo.
But it took special people to see Jesus walking on water.
Lakini ilikuwa ni kwa watu wa kipekee kumuona Yesu akitembea kwenye maji.
What does that mean to you?
Hiyo inamaanisha nini kwako?
It means you will only see and experience Jesus and his ability and his powers to the extent of the eyes of your faith have been opened.
Inamaanisha kwamba utaona tu na kumsikia Yesu na uwezo wake na nguvu zake pale ambapo macho yako ya imani yatakapokuwa yamefunguliwa.
Hallelujah.
Amen.
The extent your eyes of faith have been opened is the extent Jesus will be revealed to you.
Macho yako yatakapokuwa yamefunguliwa kwa ukubwa, kwa kiwango hiko hiko Yesu atakuwa ameonekanika kwako.
So this is what I said last time.
Ndio maana nikasema mara ya mwisho, tukasema kama Wakristo
I said if as Christians, we are seeing Jesus the way the world sees Jesus.
tunamuona Yesu tofauti na wengine wanavyomuona.
We are praying to Jesus the way the world prays to Jesus.
Tunaomba Yesu tofauti na watu wanavyomuona.
We are casual with Jesus the way the world is casual with Jesus.
Tuko na Yesu pamoja kama watu wa dunia wanavyomuita.
Our lives is likely to be filled with so many troubles and disappointments in our faith.
Maisha yetu yatakuwa yamejazwa matatizo mengi ambapo yatakuwa kinyume na imani yetu.
Because on the world, people see Jesus as a man.
Maana kwa nchi watu wanamuona Yesu kama mwanadamu.
They see Jesus as a man who came to Jews.
Wanamuona kama mwanadamu aliyekuja
They see As a man who came to save the world.
Alikuja kuokoa dunia.
They see Jesus as a man who died for the sinners.
Walimwona mtu ambaye alikuja toka jai akafa kwa watu, alisubiri
But what do you see? Until it was late at night, for his disciples, for his children, for his devoted believers, for him to reveal himself to them.
mpaka kufika usiku kabisa, ili watumishi wafuasi wake na watoto wake au wale waamini wake, ili aweze kujionyesha wazi kwao
Believers in the house of the Lord, has Jesus given you his specific revelation?
waamini katika nyumba ya Mungu. Je, Yesu amesha kukupa maono yake?
Has Jesus appeared himself to you in a specific revelation?
Yesu ameshajionyesha kwako kwenye maono tofauti.
If somebody is to tell you, tell me something that I don't know about Jesus, do you know?
Kama mtu akuja kukwambia niambie kitu fulani kuhusu Yesu ambacho mimi sikijui, je, kumwambia?
If somebody is to tell you, show me a different thing that I've not read in the Bible about Jesus in your life.
Au mtu akikwambia nionyeshe kitu fulani ambacho Biblia, je, kumwambia?
Believers, can you tell? Seeing the unseen of Jesus
Kuona visivyoonekana vya Yesu
is as important
ni muhimu zaidi
as our very own faith in Jesus.
kama ilivyokuwa imani zetu juu ya Yesu.
Without the evidence, Paul said, I am convinced.
Bila ushahidi wowote tunakuwa Paulo anasema nimekonvisiwa,
Paul said, I am convinced. And I have the evidence of the message that I'm preaching to you.
na nina uthibitisho ule ujumbe ambao ninawaambia kwenu.
What does that mean to you?
Je, hiyo inamaanisha nini kwenu?
It means our journey of Christianity, as our journey with walking with the Lord, not only we have to talk about Jesus theoretically, we have to be convinced and have the evidence of what we call our faith.
Kama ilivyokuwa njia yetu sisi ya Kristo au safari yetu ya kutembea na Yesu, sio tunabidi tuseme tu juu ya Yesu, inabidi tu na tuwe tuna uthibitisho wa kile tunachokisema ndio imani yetu.
Every guy you go out there, whether that person is a Muslim, whether that person is an atheist, whoever, they'll tell you we have heard about Jesus.
Kila sehemu unapoenda huko, iwe mtu ni Muislamu au mtu mpagani au yeyote yule, watasema tumesikia kuhusu Yesu, tunajua kuhusu Yesu, na watakupa stori hizi ambazo tulizosoma hapa.
We know about Jesus. And they'll give you the same story that you have read about it. But what about you?
Je, wewe ni vipi kuhusu wewe?
What evidence do you have about Jesus?
Una uthibitisho gani kuhusu Yesu?
What revelation do you have of Jesus?
Una maono gani juu ya Yesu?
Because for Paul to say, I'm convinced and I have the evidence of the message that I'm preaching to you,
Kama Paulo alisema ameshuhudiwa na ameshurutishwa kwamba kwa ujumbe anaozungumza kuhusu Yesu,
meaning that Paul had seen what we have not seen yet.
inamaanisha kwamba Paulo aliona vile ambavyo sisi hatujawahi kuviona.
Meaning Paul had a revelation that we not have yet.
Paulo alipata maono ambayo sisi hatujapata, na kupitia maono
And through that revelation and through that vision, he knew that whatever that I'm talking about, even if you have not seen what I've seen, but it is true.
hayo akajua chochote kilichotokea kuhusu, hata kama sijakiona kwa nje, ni kweli.
We are walking around without allowing ourselves, without praying to the Lord to see beyond our situations.
Tunatembea bila kujiruhusu sisi wenyewe, bila kumwomba Mungu ili tuweze kuona zaidi ya hali zetu.
Because the disciples were in the boat.
Maana wafuasi wake walikuwa kwenye
And the Bible says the storm was waging against them.
jahazi, na wakasema kuwa kuna tufani kinyume na upepo.
Meaning all that they saw at that time was the storm.
Kwa muda huo waliona tufani,
All that they experienced is a storm.
vile vyote walikuwa wanaviona waliona tufani, lakini Yesu alikuja akitembea kwenye ile tufani juu ya maji.
But Jesus came walking over the storm. And because they are not used of seeing the unseen,
Na kwa sababu walikuwa hawajazoea kuona visivyoonekana, kwamba huyu ni Yesu, wakadhani huyu ni mzimu.
they confused Jesus with a ghost. This is what will happen to us when our eyes of faith begin to operate.
Ndicho kinachotokea kwenye maisha yetu. Macho yetu ya imani yatakapoanza kufunguliwa,
Because we are not used of seeing the unseen, we will begin to confuse our dreams with nightmare.
tunakuwa hatujazoea kuona visivyoonekana. Tutaanza kuchanganya vile visivyoonekana na tutakuwa tunachanganya maono yetu
We'll begin to confuse our revelations with the normal plans that we normally write.
na mipango mikubwa ambayo tunafanya kila siku.
We'll begin to confuse Jesus with a ghost.
Tutaanza kumchanganya Yesu na mizimu.
Because all our life, the message that has been preached to our hearts
Maana maisha yetu yote, ule ujumbe ambao tumekuwa tukihubiriwa, tumekuwa tukiambiwa kuhusu mizimu, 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 lakini hamna mtu alituambia
is the message of ghost and ghost and ghost and ghost. But nobody has told us the extent that witches can see in the spiritual realm.
kwamba ule uwezo ambao sisi tunaweza kuona kwenye ulimwengu wa kiroho, sisi pia tuna huo uwezo, sisi pia tuna hayo mamlaka na tuna hiyo nguvu kupitia Yesu ili kuweza kupata ule ulimwengu wa kiroho.
We too have that ability. We too have that access. And we too have that power through Jesus to experience the supernatural in our life. Stop Confusing what you see in your life
Acha kuchanganya vile ambavyo unaviona kwenye maisha yako na mizimu.
with ghosts. Stop confusing what you see in your life
Acha kuchanganya mambo unayoona kwenye maisha yako
with the things that you used to see before you had Jesus.
na vitu ambavyo umevizoea kuviona kwenye maisha yako.
Because once you're a believer and once you've asked God to open up your eyes, it means it is time for you to see what has not been seen.
Maana unapokuwa mwamini na unapomuomba Mungu afungue macho yako, inamaanisha ni muda sasa kuanza kuona vitu ambavyo havionekani, kuanza kuona ndoto ambazo hujawahi kuziona, kuanza kuona mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona.
It is time for you to dream what has not been dreamt. It is time for you to think higher what has not been thought. It is time for you to have bigger things to deal about that have not been dealt about.
Ni muda sasa wewe kuwa na vitu vikubwa kwenye maisha yako.
You cannot be a man of vision and still become an ordinary man.
Hauwezi kuwa mtu wa maono na bado ukawa mtu wa kawaida.
Somebody say that I cannot be a man of vision
Mtu aseme siwezi kuwa mtu wa maono
and still be an ordinary man.
na bado nikawa mtu wa kikawaida.
A man of vision will build an ark today, even though it will rain 50 years to come.
Mtu wa imani atatengeneza vitu sasa hivi, ingawa vitakuja kunyesha muda ule ujao.
A man of faith will hold a stick
Mtu wa imani atashikilia fimbo
and wait for the seas to divide.
na kusubiria bahari zitawanyike.
A man of vision will stay in prison for years, knowing that his destiny is not prison, but is destined to be palace.
Mtu wa maono atabaki kwenye vifungo kwa muda mrefu akijua kwamba hatima yake haijafika, lakini yeye amewekwa kwa hatima ya kukaa na wafalme.
But how many of us can we say we are men of vision?
Je, wangapi kati yetu tunaweza kusema ni watu wa maono?
How many of us can we see the expiry date of our problems?
Wangapi kati yetu tunaweza kuona muda wa kuisha matatizo yetu?
How many of us can we see the expiry date of our service?
Wangapi tunaweza kuona muda wa kuisha ibada zetu?
We are moving through life without vision.
Tunatembea kwenye maisha haya bila maono.
We are moving through life without revelation.
Tunatembea kwenye maono haya bila maono.
This is why when something comes for your business,
Ndio maana vitu vingi kwenye biashara yako,
like disciples in the boats,
kama ilivyokuwa kwa wafuasi wa Yesu jahazi, uoga unakuwa
fear begins to strike you. This is why you can even be in the blessing right now, but because of the unclear vision,
unaweza ukapata kwenye baraka sasa hivi, lakini kwa sababu hujapata maono ambayo yako sahihi,
you think maybe this is not real.
utadhani kwamba hiki sio kweli,
Maybe you think maybe because I'm dreaming. Maybe this miracle is not real.
ukasema hiki kitu naota, au muujiza sio wa kweli, au hiki kitu sio kweli, au uponyaji sio wa kweli, au kufunguliwa sio wa kweli.
Maybe this healing is not real. Maybe this deliverance is not real. Maybe this promotion is not real. Whereas it is Jesus already in your life, but you are still seeing a ghost.
Lakini kuta ni Yesu tayari kwenye maisha yako, lakini wewe unaendelea kuona mzimu.
That's the same thing that is happening to us.
Ndio kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yetu.
It can be Jesus in our life, and yet we're experiencing ghosts.
Inaweza kuna Yesu kwenye maisha yetu, lakini bado tunaendelea kuiona mzimu.
It can be promotion in our life, yet we are thinking something might happen and quench us.
Inaweza kuna vitu fulani kwenye maisha yetu, au tunadhani kitu gani kutafanya
It can be healing in our body, and yet we are thinking this is not healing, something else is about to happen.
au kuna uponyaji kwenye miili yetu, tunadhani sio uponyaji, kuna kitu kinatokea kwenye maisha yetu.
We are still confusing our physical side to what the side that Jesus has given us now.
Bado tumechanganyikiwa na vitu vya kimwili na kile ambacho Yesu ametupa.
And the Bible says, those that have been called by my name, they shall live by my sight.
Na Yesu anasema wale wanaoitwa jina langu wataishi kwa maono yangu, watatembea kwenye maono yangu, watafanya kazi kwenye maono yangu, na watapata maono juu ya watu wangu, watasubiria kwenye maono yangu, na watakuwa vumilivu kwenye maono yangu, kwa sababu nimewapa maono ambayo inawahusu wao, hata kama hamna mtu anaelewa,
They shall walk by my sight. They shall operate by my vision. They shall save through my vision. They shall wait through my vision. They shall be patient through my vision. Because I have given them a revelation that is specific to them. Even if nobody else understands them. Even if family members don't get it.
au watu wengine kwenye familia hawajui, au watu waliokuwa nao hawavielewi.
Even if the people you have don't understand it. My people that have been called my name, they shall walk not by sight, but my sight.
Watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu watatembea sio kwa macho ya nyama, lakini kwa imani.
The sight of God is faith.
Macho ya Yesu ni imani.
When you talk about faith, you are talking about the sight of God.
Tunapokuwa tunasema kuhusu imani, unakuwa unaongelea maono ya Mungu, macho ya Mungu.
When Noah was building an ark
Noa alipokuwa anajenga lile
and rain was to come 50 years later,
safina na mvua ikawa inakuja kunyesha miaka mingine baadaye,
the sight of Noah was not the sight of every man around Noah.
macho yake ya Noa, maono ya Noa hayakuwa maono ya kila mtu aliyeweza kumzunguka.
It was a different special sight from heaven.
Yeye alipokea maono kitofauti kutoka kwa Mungu.
And we too need that sight.
Sisi pia tunahitaji hayo maono.
We need that sight for our life.
Tunahitaji hayo maono kwenye maisha yetu.
We need that sight for our career.
Tunahitaji hayo maono kwenye kazi zetu.
We need that sight for our deliverances.
Tunahitaji hayo maono kwenye kufunguliwa kwetu.
Because without that sight, we'll just walk.
Maana bila maono hayo tutakuwa tunatembea tu kama mtu ambaye haoni.
You know, you walk like a blind cow. How many have seen a blind cow walking?
Nani ameshakuona mtu ambaye anatembea?
You just be moving. You have no direction.
Anatembea tu.
Brother, what are you doing?
Maono.
I don't know what I'm doing.
Unasema sasa
Brother, what is your life? I don't know what is my life.
unakuwa uelewi unaelekea.
Brother, why are you in that position? I don't know why I'm in this position.
Utakuwa uelewi unaelekea wapi?
Brother, why are you talking?
Maono gani? Sina hayo maono.
Where do you see your finances this year? I don't have.
Unaona fedha zako zikielekea kwamba sina mpango huo.
As God plans, as God gives, a Christian without a vision.
Kama vile Mungu anavyopanga, kama Mungu anavyotoa, ndivyo hivyo tulivyo Wakristo bila maono.
And then if things don't work for us, we begin to say God is not faithful.
Na tunadhani vitu havifanye kazi kwa ajili yetu. Tunaweza kusema Mungu sio mwaminifu kwetu.
We begin to say God has no plan with us.
Tunasema Mungu ametusahau.
But did you have a vision
Je, ulikuwa na maono kwamba Mungu hajatimiza?
that God did not fulfill? Did you see yourself in a position that God has not given to you?
Je, ulijiona kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu bado hajakupa?
I remember when my brother came to me when we were there.
Ninakumbuka kakaangu alipokuwa amekuja wakati tuko kule.
I asked him, what do you want God to do for you?
Nilimuuliza, unataka Mungu akutendee nini?
He said, I want to be a corporate lawyer.
Akasema nataka niwe wakili wa kampuni.
And I looked at him at that time with my physical eyes.
Nikamwangalia kwa muda huo kwa macho yangu ya nyama.
You know, once you meet me out there, I can just be talking to you no more. Amen.
Nikikutana na wewe huko nje nikaongea na wewe kawaida.
I said, my brother, you don't even have a job.
Nikamwambia huna hata kazi kakaangu.
And you want to be a corporate lawyer. Is it not good that we first get a job and then we can dream?
Na unataka kuwa wakili wa kampuni. Sio kwamba upate kazi ndio uwe wakili wa kampuni.
He said, no.
Akasema hapana.
This is what I want.
Hiki ndio ambacho nakitaka.
This is what I want God to do for me.
Ndio ninachotaka Mungu anitendee.
And he said, not only I want to be a corporate lawyer,
Si tu
I want to be paid certain amount of money.
wakili wa kampuni. Nataka nilipe fedha kiasi fulani.
So as we are praying in the church, jobs will come to him with less money than that.
Kipindi hicho tunaomba kanisani, kazi zinakuja kwake na hela ndogo kuliko ile aliyopanga yeye.
And I'll tell him, you know what, what about you take this job as you're waiting to be a corporate lawyer?
Nikamwambia kwa nini usichukue kazi hiyo usubirie kuwa wakili wa kampuni?
He says, no, I know what I want to be.
Akasema hapana. Najua kitu gani nataka kuwa.
If I go in this job, I will work, but I'll be dissatisfied.
Nikienda kwenye kazi hii nitafanya, nitakuwa sipati mahitaji na hata ule kilipwa kitakuwa ngoja nibakie kwenye magoti ya Mungu na nikisubiria yale maono ambayo Mungu amenipa.
And the pay will not satisfy me. Let me remain in the knees of God and hold on to the vision that He has given to me. Another job came.
Kazi nyingine inakuja, anasema hapana.
He said no. Another job came and he said no.
Kazi nyingine inakuja, anasema hapana.
Until this one landed, he was himself over and said, does it mean God was into my vision?
Mpaka kazi hii ilipokuja akasema, je, Mungu alikuwa kwenye maono yangu?
Does it mean God knew what I wanted?
Au Mungu alikuwa anajua kitu gani nataka?
Does it mean God saw the desire of the heart?
Au Mungu aliona matamanio aliyokuwa nayo?
So what does that mean to you?
Je, hiyo inamaanisha nini kwako?
Just because you have a vision, just because you have a revelation, just because you have a prophecy, it does not mean that it will not be tested.
Kwa sababu tu una maono, au kwa sababu tu una maono fulani, au kwa sababu tu una unabii, haimaanishi kwamba hakitopitia kwenye mtihani.
Things will come to